Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tutaingia leo tunaingia katika mada mpya, mada ambayo kwa kweli haijawahi kutokea na si kawaida yetu sisi Bilal Online TV kuzungumza mada za namna hiyo. Hatuzungumzi kwa sababu sisi Bilal Online TV si TV ambayo inayotaka malumbano ni TV ambayo inataka watu wafahamu, wajue njia gani ya kupita. Lakini huyu mwanachuoni ambaye tunamzungumza leo ni mwanachuoni ambaye kajieleza katika sehemu ya mtandao, na baada ya kujieleza katika sehemu ya mtandao akawa anataka jawabu. Na Bilal Online TV tumeona kwamba kama pamoja na kwamba ni mjuzi, ana elimu kubwa, maana ni mtu akatembea katika vitabu, sio kama sisi. Sisi pangu pakavu mtilie mchuzi, unasikia hapa, unasikia hapa, basi unaunganisha. Kwa hivyo, lakini huyu yeye ni mwanachuoni, anaonesha ni mwanachuoni tena mkubwa, sio wa maskhara. Anasema yeye kapitia vitabu vingi vinavyozungumza juu ya makundi, akapitia akasoma vile vile katika sehemu inayosema kwamba Mtume kaeleza kwamba watu wa kaumu Musa waligawika makundi mengi zaidi ya 70, lakini kundi moja ndio litaingia motoni, litaingia peponi, makundi yatakayobakia yote motoni. Na Isa bin Maryam naye vile vile zaidi ya 70, lakini kundi moja ndio litaingia wapi? Litaingia peponi, yaliyobakia makundi yote yataingia motoni. Na akasema kapitia vile vile katika vitabu sahihi sahihi zote hizo kazipitia za hadithi, lakini kagundua pia na kaona kwamba Mtume naye kasema kwamba makundi yote yataingia motoni. Kundi yeye Mtume anasema makundi ambayo yaliyomfuata mtu katika ummati Muhammad kutatokea makundi karibuni 73. Sasa katika makundi 73 yaliyogawika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni kundi moja tu ndio litaingia peponi, lakini makundi mengine yote yataingia motoni. Hivi ndivyo nilivyomuelewa huyu bwana msomi ambaye kabukua sana mashallah, na anaonekana ni mtu mwerevu, anafahamu. Sasa anasema ikiwa Mtume kasema makundi haya yataingia motoni, lakini kundi moja tu, na katamka, anasema katamka Mtume kwamba kundi litakaloingia peponi ni lile kundi lililomfuata yeye na swahaba zake. Sasa kundi lililomfuata yeye na swahaba zake ndiyo litakaloingia wapi? Peponi. Yatakayobakia katika ummati Muhammad yote yataingia motoni. Sasa basi katika dhahiria yake ndiyo kaona hivyo yeye. Sasa anakanganyika kundi lake na kundi lile ambalo litamfuata yeye, kundi la Mtume litakalomfuata Mtume na kundi litakalomfuata masahaba, haya ndio yataingia moto, yataingia peponi. Lakini litakalokuwa halikumfuata yeye na masahaba zake, basi litakuwa ili kundi motoni. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyosoma yeye katika vitabu na akaelewa mafuhumu ya namna hiyo, na akasema naomba nijibiwe, naomba nijibiwe. Sasa sisi Bilal Online TV tumeona tumjibu, ingawa hatuna kawaida hiyo. Sasa tunapomjibu, kwanza Mtume hawezi kusema maneno ya namna hii. Hawezi kusema Mtume kwamba kundi litakaloingia peponi ni lile kundi ambalo limenifuata mimi na swahaba zangu, wakati Mtume anajua kwamba maswahaba zake wamegawika. Akisema na swahaba zangu, basi sasa watu watachanganyikiwa, na Mtume hatoi maelezo ya kuwachanganyisha watu, hatoi maelezo yake, yanakuwa safi, yako dhahiri, meupe. Atakayejichanganya atajichanganya yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwanza tunasema hii hadithi bwana mkubwa ulama wetu uliosema kwamba Mtume kasema kwamba watakaoingia peponi ni wale watakaomfuata yeye na wakawafuata na masahaba. Sasa tunasema Bilal Online TV kwamba si kweli, Mtume hawezi kusema, hata kama ndani ya vitabu yamo, lakini Mtume hawezi kusema kwamba watakaoingia peponi katika kundi langu, katika ummati Muhammad ni wale watakaonifuata mimi na wale ambao mimi na maswahaba zangu. Hawezi kusema hivyo Mtume. Kwa nini hawezi kusema? Qur'ani inakataa. Qur'ani inakataa kwa sababu Qur'ani inasemaje? Anaambiwa Mtume, minkum mayuridu dunia.
Hii Qur'ani ni tafsiri ya Qur'ani na ipo na ni aya. Anaambiwa Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba, Allah anawaambia maswahaba radhiyallahu anhum, anawaambia nini? Anasema minkum mayuridu dunia, katika nyinyi maswahaba wamo wanaotaka dunia. Wamo hapa wanajifanya wamekaa na mtume, wanakubaliana na mtume, lakini fikira yao iko kwenye dunia. Minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi wamo wanaotaka dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wamo wanaotaka akhira. Kwa hivyo masahaba waligawika sehemu mbili. Waligawika masahaba ambao wa mtume tunawaita na wako pamoja na mtume, lakini fikira yao ilikuwa dunia. Na wengine masahaba wako pamoja na mtume, lakini fikira yao ilikuwa akhira. Hawa walikuwa wana tofauti. Sasa ikiwa mgawanyiko waliogawika masahaba ni hawa, mtume hawezi tena, kashawagawa mtu Mwenyezi Mungu masahaba katika hadithi hii. Mgao huu kagawa Mungu kwamba wamo wanaotaka dunia na wamo wanaotaka akhira. Sasa mtume hawezi tena akazungumza kwamba watakaoingia peponi ni wale watakaonifuata mimi na maswahaba zangu. Maswahaba zako wapi? Na Mwenyezi Mungu kashawagawa hawa, wamo wanaotaka dunia na wamo wanaotaka akhira. Kwa hivyo hiyo hadithi unaoizungumza kwamba mtume kasema mimi watakaonifuata mimi na maswahaba zangu, hiyo sahihi, hiyo hadithi haiwezi kukubalika kwa sababu haiendi sambamba na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba waligaika sehemu mbili, wako waliotaka dunia na wako waliotaka akhira. Kwa hivyo mtume hawezi kusema watakaonifuata mimi na maswahaba zangu, lazima na yeye kauli yake itakuwa ya kuchanganua. Sasa tutizame mtume katika kauli yake sahihi. Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, kasema umma wangu wote wataingia peponi, kullu ummatin yadkhuluna aljannata, umma wangu wote utaingia peponi, ila man aba. Hapa kagawa sasa, ila man aba, isipokuwa atakayekataa. Wakamuuliza masahaba, wa man aba ya Rasulullah, na nani ni nani atakayekataa kuingia peponi? Mtume akasema man ataani dakhala aljanna wa man asani fakad aba, yule atakayenitii mimi ndio ataingia peponi, na yule atakayeniasi huyu ataingia motoni. Sasa mgao wa mtume ni huu, watakaomfuata yeye, watakaomtii yeye. Kwa hivyo masahaba watakaoingia peponi ni wale watakaomtii yeye, sio wale waliokuwa na mtume na masahaba, wale watakaomtii yeye. Man ataani dakhala aljanna wa man asani fakad aba, yoyote atakayenitii mimi ataingia peponi, na wale watakaoniasi, na yule atakayeniasi ataingia motoni. Fakad aba, kakataa kuingia peponi. Sasa huu ndio mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya sasa, wewe mtume unasema, tunakwenda. Mtume unasema atakaye kutii wewe ndio atakayeingia peponi, na atakaye kuasi wewe ndio atakayeingia motoni, ataingia motoni. Sasa atakaye kutii vipi na atakaye kuasi vipi? Mtume akasema kabla hajafa, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Sasa atakayetii hivi vizito viwili, huyu ndio atakayeingia peponi. Hii ndio hadithi ya kufuata. Na atakayekataa kutii hivi vitu viwili, huyo ni mtu wa motoni. Kullu ummatin yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, ila man aba, isipokuwa atakayekataa. Man ataani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii mimi basi ataingia peponi. Wa man asani fakad aba, na atakayeniasi basi hili sio tena kundi la Mwenyezi Mungu la mtume, hili ni kundi la motoni. Fakad aba, amekataa. Kwa hivyo toa hapa ni haya mambo mawili. Kitabu anasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Yule ambaye atatii kitabu, sio atakayetii mtume na masahaba zake. Yule ambaye atakayetii kitabu na akatii akamtii mtume, akatii yale maelezo ya mtume kwamba nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Tena akasema yoyote atakayefuata vitu viwili hivi basi huyu amenusurika, amenitii na amenusurika. Na yule atakayekataa basi huyo si wangu. Nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo, hivi. Sasa hapo hii hadithi ndio inaeleza kundi la mtume. Sasa kundi la mtume ni lile ambalo litakamata kauli hii, Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Kachagua hivi viwili na hili ndio kundi lake, hili ndio kundi lake. Lan tadhilu abadan, hamtopotea milele. Kwa hivyo kundi la mtume, kundi litakaloingia peponi ni hilo kundi moja tu ambalo limekubali kabisa kabisa kutii amri ya mtume. Nimekuachieni vizito viwili na kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Katia guarantee kitabu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo usipate tabu kutafuta kundi la mtume. Hata kama makundi yamekuwa 40,000, lakini kundi la mtume ni hili sasa litakalomtii mtume, litakalokubali kufuata Qur'ani na litakalokubali kufuata watu wa nyumba ya mtume. Na mtume akasema hawa watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu. Safina, palikuwa na makundi wengi katika yule mtume aliyopewa safina, alikuwa na watu wengi, lakini waliofanikiwa ni wale waliomkubali yeye wakaingia ndani ya safina. Kwa hivyo mtume anasema watakao kubaliana na hili, kukubaliana na watu wa nyumba yangu, hawa wameingia ndani ya safina, hawa hawatoangamia wala hawatopotea. Lakini watakaokataa je? Hawa watakaokataa, basi hata kama walikataa wakati wa mtume walikataa, hawa hawaingii ndani ya safina. Kwa hivyo hawa sio kundi la mtume. Kundi la mtume litapatikana kwa kutii haya maneno yake ambayo yana msingi wa dini nzima, kuanzia pale yeye anaondoka mpaka itakaposimama kiyama, ila antakuma saa. Na maneno aliyosema ni hayo. Kwa hivyo ametuachia kitabu, ametuachia na watu wa nyumba yake, na akasema kama mtashikamana navo vitu viwili hivi, hakuna vitatu wala hakuna makundi manne, hakuna makundi 70. Haya yamesemwa ni kweli yapo, lakini mgao wake sasa ni masharti ni haya. Hawa ambao watakubaliana kukubaliana na kitabu na watakifuata kitabu na watafuata watu wa nyumba ya mtume, basi hawa sasa ndio hilo kundi ambalo litakalonusurika kwa maelekezo ya mtume, kwa maelekezo ya Qur'ani. Kwa sababu hawa watu wa nyumba ya mtume mpaka ndani ya Qur'ani wametajwa kabisa. Atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri hawa ni watu wa nyumba ya mtume. Hawa tunawajibika sisi katika Qur'ani, tunawajibika kuwatii sawa sawa na kuwaheshimu sawa sawa. Kwa hivyo bwana mkubwa, nafahamu na karibia kusema na hakika kwamba kweli hizi hadithi zote umezisoma na umezifahamu, lakini jawabu ya Bilal Online TV inasema hii hadithi ya mwisho uliyoizungumza wewe kwamba mtume amesema wa kundi lake ni lile litakalomfuata yeye na masahaba. Hapana, hii haiwezi kuwa kwamba ni sahihi, kwa sababu sisi tumeambiwa tufuate mtume, tufuate na watu wa nyumba ya mtume. Masahaba wale ni wafuasi kama tulivyo sisi, isipokuwa wao daraja yao kubwa, si watu wa kufuatwa. Masahaba hawafuatwi kwa sababu hata wao wanaye wanamfuata. Kwa hivyo, kwa kuwa wanaye wanayemfuata, sisi pia tunatakiwa tumfuate yule wanayemfuata wao, sio tuwafuate wao. Tumefahamiana? Na yule wanayemfuata wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, tumfuate kwa lipi? Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, in tamassaktum bihima, kama mtashikamana navyo hivyo, lan tadhilu abadan, hamtopotea milele. Kwa hivyo hii ndiyo inavyoonyesha. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi tunashukuru Bilal Online TV imejaribu kueleza pale penye mapungufu, kwa kuwa wewe unayetaka kujibiwa ni mtu mtaalamu, inaonyesha una elimu ya juu. Basi na sisi tunaomba kwa pale ambapo tutakuwa tumekosea, basi Allah atusamehe, kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kutengeneza. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba si sahihi hadithi inayosema kwamba watakaomfuata mtume na masahaba. Masahaba sio watu wa kufuatwa, kwa sababu wao ni watu wa kufuata vile vile, wa kufuatwa ni mtume na watu wa nyumba ya mtume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.